Naombeni, tuna simu kama mbili hivi za kuchukua matukio kanisani kwa ajili ya amani tu, furaha, sawa eh? Kwa hiyo hebu msichukue wengi, maana msije mkachukua mkafanya vibaya. Amen. Kama mnataka kwenye grupu la WhatsApp tumo mle. Amen. Na mtapata mambo yote, msiwe na hofu. Ulikuwa unaitwa nani mwanangu mwanzo?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Nawapenda kwa upendo wenu. Kwa jina la kumtumikia shetani nilikuwa naitwa Halima,
Ulikuwa unaitwa Halima.
lakini sasa hivi nimeokoka na mpenda Yesu, naitwa Abigaili. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Ngoja, ile jina la Kikristo, ulikuwa Mkristo au ulikuwa Muislamu?
Muislamu ndiye.
Ulikuwa Muislamu. Okay, twende sasa. Karibu. Hebu kama na kusema waambie watumishi wa Mungu, maana hao wameokoka na wewe umeokoka. Wajihadhari na nini? Kwa sababu umeshaacha mambo hayo. Sasa wewe makini na nini? Maana wewe unajua mbinu za kwa umetoka kule, lazima tupe mbinu za kuwapiga wale sasa.
Jamani, kwa kweli mimi nimemtumikia sana shetani, sio kwa kiwango kidogo, ni kwa kiwango kikubwa sana.
Ehe.
Nimemtumikia sana shetani kwa mbinu mbalimbali sana. Lakini sasa kwa sasa hivi nimeokoka. Yaani nilikuwa namtumikia kwa mfano kama hivi, na hasa alikuwa ananitumia bibi yangu. Mimi naweza nikatoka hapa nikaja nyumbani kwako usiku.
Bibi yako akiwa amekutumia. Ehe.
Au saa nyingine tunaweza tukaenda wote.
Au mkaenda wote.
Tunaweza tukaenda kaja kuniamsha nyumbani, twende mwanangu, twende tuna sehemu nataka twende.
Sawa.
Wapi twende?
Sawa.
Naweza nikaingia ndani mwako kama ina maana hauna kinga yoyote wala usali wala nini. Mimi naweza nikaingia mle ndani mwako nikagusa tu mlango, ukainuka mwenyewe ukanifungulia mlango.
Hauna maombi.
Alafu ukarudi ukafunga mlango, alafu ukarudi ndani mwako ukalala. Na ukilala mimi nakuja kukaa kitandani kwako, bibi anaweza kukaa hapa, mimi nikalala, nikakaa hapa.
Ehe.
Wewe na mume wako mmelala hapa.
Ehe.
Basi nikaendelea mambo yangu, naweza nikakukanyagia, nikakuminyaminya, yani nafanya ninavyotaka mimi.
Unamminyaminya mgongo nini kiuno.
Mgongo, shingoni, nikakuwekea vichomi, yani kila kitu nakuwekea yani. Alafu asubuhi ukiamka huko hoi tabani, yani huwezi hata kunyanyuka.
Hapo nasema nimechoka.
Na hapo nimeshagundua kwamba labda wewe juzi umeuza mzigo una hela za kutosha. Kwa hiyo kwa sababu ili usitambe pale mtaani, yaani wewe unatakiwa uende hospitali ukatibiwe, ile hela ianze kuishia hospitalini.
Unasikia mambo hayo huwa wanafanya wachawi, tunabeba mbinu hapa. Amen.
Nimeokoka jamani, msinichukie.
Amina. Wewe eleza tu mwanangu, upo salama hapa.